Unafahamu ya kwamba timu ya taifa ya Brazil siku ya jana ilishindwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia huko nchini Qatar, ambapo ndipo ambapo linachezwa. Walihakikisha kwamba wanacheza na vile vile kwenda hatua ya matuta, lakini Mungu sio Asumani bwana, Brazil wakashindwa kufanikiwa kutinga hatua inayofuata. Karibu sana, hii ni Connected About Bongo TV. Neymar bwana, kuna maneno ambayo ameyasema na kwa namna yake imeonekana kwamba hategemei tena kucheza kombe la dunia mwaka 2026, si ndio? Mimi naitwa Dylan. Kama ni mara yako kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, alafu mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, bonyeza na hiyo ili mradi upate taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Clouds Media TZ kupitia Clouds TV wao wameposti bwana hii hapa taarifa, wakiposti picha za Neymar kama unavyoona hapo akiwa anamwaga machozi baada ya timu yake kushindwa kufuzu hatua ya nusu fainali. Walikuwa katika hatua ya robo fainali na vile vile Croatia wamefanikiwa kuwatoa bwana. Na kitu kizuri ni kwamba mashabiki wengi wa Argentina wametamani kukiona kile kizuri kwa kufanya Messi, na kweli amefanikiwa kufanya. Timu ya Argentina sasa hivi iko katika hatua ya nusu fainali ambapo watakutana na Croatia. Sasa hii hapa taarifa wamepost na kusema kwamba sina hakika wa kucheza tena kombe la dunia JR, wakiwa na maana kwamba Neymar Jr anasema kwamba hana uhakika kama atacheza tena kombe la dunia mwaka 2026. Wameposti hapo taarifa wakaandika na kusema kwamba mshambuliaji wa timu ya taifa ya Brazil Neymar Jr amejikuta akitokwa na machozi kwenye mahojiano yake na waandishi wa habari alipotoa kauli ya kutokuwa na uhakika wa kushiriki tena michuano ya kombe la dunia. Hii ni kutokana na umri wake na michuano hiyo kufanyika baada ya miaka 4. Wameweka na koti hapo kwa kusema kwamba sina hakika kama nitaweza tena kucheza michuano hii mikubwa ya dunia, Neymar Jr. Neymar kwa sasa ana miaka 30. Je, atamudu kulinda kiwango chake hadi 2026 ambapo atakuwa na miaka 34? Wameandika hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo wametoa taarifa hiyo. Mpaka sasa hivi ana miaka 30. Ikifika 2026 ambapo kombe la dunia litachezwa tena atakuwa na miaka 34. Ataweza kumudu kiwango chake ili kuhakikisha kwamba ataitwa timu ya taifa ili kuendelea kufanya vizuri. Lakini kwa upande wangu mimi ninachokiona ni kwamba miaka 34 naona kama bado kuna mpira anaweza akamudu, kwa sababu tunaona wachezaji mpaka miaka 36, 37 wanacheza mpira. Sasa kwa nini mimi Neymar siwezi kumudu? Lakini chochote kinaweza kutokea. Utaona baadhi ya watu wameenda kureact. Huyu amesema hakuna ise akadundike tu, ameandika hivyo. Mwingine amesema baada ya Argentina kumpigania Messi na Portugal kumpigania Ronaldo, basi tena itakuwa wa Brazil kumpigania Neymar 2026. Na muda huu atakuwa anapambana na vijana wadogo kina Mbappe, itakuwa nao wasubiri wakati wao, ameandika hivyo. Huyu amesema kumbe 30 years ni uzee, yeye ameandika hivyo. Mwingine amesema wa Brazil wengi maisha ya starehe yanawafanya waache kucheza mpira umri ukiwa mdogo, so yuko sahihi yeye kucheza akiwa na 34 ni probability. Wa Brazil hawajitunzi kama watu wa Ulaya. Kama sikosei hakuna mshambuliaji, narudia, mshambuliaji wa kutoka Brazil anayecheza kombe la dunia akiwa na miaka 34 kwenda juu. Huyu mwingine ameandika sasa miaka 34 ndo asicheze, huku babu Ronaldo anacheza na miaka 37. Sasa miaka 34 kazeeka nini? Yeye ameuliza hivyo. Huyu mwingine amesema hivi Luka Modric ana miaka mingapi? Au Thiago Silva? Ameuliza swali. Lakini huyu mwingine amesema wapiga penalty wakina Fabinho wako nje, mnategemea nini? Yeye ameandika hivyo kwamba wapiga penalty siku ya jana walikuwepo nje wakapiga penalty wengine. Huyu mwingine amesema inauma sana, Neymar alijiova confidence sana jana. Huyu mwingine amesema mwisho wao umewaponza. Huyu mwingine amesema acha masimango, sisi Watanganyika tuseme nini? Yeye amesema hivyo. Huyu amesema akacheze samba tu, ila da nimeumia. Huyu mwingine amesema Dadek atamudu kucheza samba lakini sio kombe la dunia. Kwa timu kama Brazil ni ngumu, kila siku vinaibuka vipaji vipya. Mjinga huyu angekuwa na kaza, sio kujilegeza kama watoto wa kike wenzake wanakaza, yeye anapewa pasi anasimama na mpira ili iweje? Majuto mjukuu, ameandika hivyo. Comment ni nyingi sana kuhusiana na taarifa hii. Sasa hizo ni comment za watu, lakini hayo ni maoni ya Neymar kwa upande wake kwamba hana uhakika kama atashiriki kombe la dunia la mwaka 2026 kwa sababu miaka itakuwa imesonga zaidi. Hii ilikuwa ni Connected ya About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, endelea kufuatilia About Bongo, nitakuletea taarifa zaidi. Subscribe ili uweze kufanikiwa kupata taarifa zetu kila siku kwa wakati sahihi. Karibu.
About Bongo TV.